Muislamu anatakiwa ma razaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa an'ama alayhi yaqtani' wa yarda sawa'un kana qalilan am kathiran. Alichokupa unaridhika Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mambo ya kidunia Mtume wetu alayhi salatu wasalam, kama mnavyojua katika hadith, ametuambia tumwangalie yule aliyoko chini, dunak, usimwangalie yule aliyoko juu. Kinyume na mambo ya taa, kinyume na mambo ya akhira. Mambo ya akhira tumwangalie aliyoko wapi? Aliyoko juu, ili wewe ujipime naye, uanze kushindana naye ili ufike kule yeye alikofika. Mambo ya dunia la, unzur ila man tahtak, ila man dunak, mwangalie aliyoko chini. Mambo ya dunia Allah subhanahu wa ta'ala wewe amekupa kiwango fulani, mwangalie yule ambaye hana kabisa, mwangalie yule ambaye akila asubuhi hajui saa 6 na usiku atakula nini, au hata kesho atakula nini. Na wewe Allah subhanahu wa ta'ala pengine amekupa chakula bila kitoweo, lakini unayo chakula. Fanzur ila man dunak. Lakini fi umuri al-akhirah, fi umuri ta'at, tanzur ila man fawqak. Usiseme mimi angalau alhamdulillah, mimi angalau naswali, ingawa si jamaa lakini naswali, ingawa si jamaa zanipita pita lakini angalau naswali. Kuna yule mwenzangu jirani haswali kabisa, yule haswali minna hakika haswali. Sasa si afadhali mimi, wewe nenda kazungumze na yule. Hada ma huwa kalama almuslim, ma yakula dhaka. Muislamu hazungumzi lugha kama hii, anazungumza lugha ya kwamba kwa nini fulani hapiti na salatul jamaa, hapiti na salatul jamaa. Ahad salaf yaqul madha alayya, nimepitwa na umri 40 aman, miaka 40, ma fatatni takbiratul ihram, sijawahi kupitwa na takbiratul ihram. Mwingine asema nimeswali umri wangu, ma sallaitu waraa dhahri rajul, nimeswali umri wangu tangu kubaleghe sijaswali nyuma ya mgongo wa mwanadamu. ايش معنى هذا الكلام؟ Nini maana yake sijaswali nyuma ya mgongo wa mwanadamu? Safu al-awwal. Wahakadha. Sasa wewe unashindana na watu kama hao, wanaume kama hao unashindana nao. Ma tafutuk takbiratul ihram, ma tafutuk saf al-awwal in qadarta ala dhalik. Kila unapoweza unafanya bidii. Tunafis tunafis wa tunafis wa tunafis, wa hakadha yanbaghi an yakuna almuslim. Lakini usiangalie yule ambaye haswali kabisa, au yule ambaye yaswali nyumbani, au yule ambaye sijui yachanganya sala mbili sala tatu, au kuna mwingine ukasema yasali Ijumaa paka Ijumaa, na yule mzee mwingine pale Eid paka Eid. Usiangalie watu kama hao. Hao ni wale watu ambao alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yuraun wa yamna'una alma'un, au wale ambao hawaswali kabisa. Hawa ni watu ambao Muislamu hafai hata kujifananisha nao licha ya kujiweka sawa sawa.